Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zari kabla ya mwaka kuisha na mwaka kuingia mpya, mwaka mpya nazungumzia 2022. Sasa kabla tujauacha mwaka 2021 tunaona Diamond aliweza kuwasiliana na watoto wake. Wengi walikuwa wanajiuliza kwa kuwa Diamond alikuwa anatajwa sana kwenye media. Hata sisi Mtoto Media tulikuwekea hapa taarifa kwamba Diamond na Zuchu mambo ni moto kwelikweli, au sio? Sasa kwenye update ya leo ninajikita zaidi kwa jinsi ambavyo Zari ameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuharibu ndoa ambayo ilikuwa inategemewa na wengi kwa ajili ya kuweza kutokea. Kwanza kabisa aliweza kuchukua watoto wake, anazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, hawawezi kuwasiliana na baba yao. Na kama unakumbuka nilikuwekea hapa taarifa kwenye kumbukumbu zangu, kwenye library yangu, iliweza kukuwekea taarifa kuhusiana na Diamond kuwasiliana na Tiffah Dangote. Na kama unakumbuka vizuri Diamond aliweza kuongea naye na Tiffah kupitia simu na akaweza kumuonyesha vitu mbalimbali kwenye siku nne zilizopita, ambapo ni video call akiwasiliana na Tiffah. Aliandika video Diamond akiwasiliana na Tiffah, video call Zari afurahia, au sio? Lakini pia tunaona ni kitu kizuri kuwasiliana na watoto wake. Sasa tunaona kumbe zile zilikuwa ni rumors ambazo tunaambiwa kwamba zilikuwa ni kiki baina ya Diamond pamoja na Zuchu. Na walikuwa wanazungumza haya walikuwa ni Team Zari, ambapo wenyewe walisema kwamba hicho kitu hakiwezi kutokea, Zari, Diamond pamoja na Zuchu kuwa katika mahusiano ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo. Kwa nini wanasema hivi? Kwa sababu wanaona ni kama Diamond pengine alikuwa anajaribu kuweza kufanya kiki labda ya project yake mpya, au pia inawezekana pia Zuchu naye pia alikuwa anajaribu kutafuta ni sehemu gani ya kuweza kutokea, kwa sababu mjini bila kiki, mjini bila kufanya stunt ya aina yoyote huwezi kutoka. Lakini sasa yanayozungumzwa ni kwamba Diamond ni kwamba anataka kuoa mwanamke. Na kama unakumbuka kuna mwaka fulani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwahi kusema kwamba Diamond inabidi aoe na asipooa atamweka ndani. Manake swala la kuoa Diamond limekuwa ni kitendawili, na kitendawili hicho tunaona kutegua ni mpaka yeye mwenyewe aamue kuoa. Sasa swali linakuja ni kwamba ni mwanamke gani ambaye anaweza kuolewa na Diamond kipindi hiki? Na pia tunaona ni mwanamke gani ambaye Mama Dangote anaweza kumpokea kama mkwe. Kama mkwe kwa mtoto wake, ambapo tunaona Mama Dangote tunaambiwa kwamba ni source ya mahusiano mengi ya Diamond kuvunjika, kwa sababu Mama Dangote huwa hapendi mwanamke ambaye ana mambo mengi mengi, anapenda mwanamke aliyetulia. Na nakumbuka hata alivyokuja Tanasha Donna Oketch Tanzania, tunaona Mama Dangote aliweza kumsifia vitu vingi sana. Walienda hadi Wasafi TV na Wasafi Radio wakaweza kuzungumza sifa za Tanasha Donna Oketch kwamba ni mpole, anasikiliza, hana mambo mengi, sio mtu wa mitandao. Yaani anapenda yule mwanamke kama mtoto wao anataka kuoa Diamond Platnumz, basi aoe mwanamke ambaye kwanza hana mambo mengi na wala sio mtu wa mitandao mingi, au sio? Kwa hiyo tunaona wakati Tanasha anaelekea pale kwenye nyumba ya Diamond, tunaona kwamba alikuwa na vigezo, alikuwa na sifa zote hizo. Lakini sasa dosari ikaja moja, yeye anataka kuwa mwanamuziki, ndio kitu ambacho kilishindikana na inasemekana kwamba sababu hasa ya Tanasha pamoja na Diamond kuachana ni kutokana na Tanasha kufuata ndoto zake. Yeye anataka kuimba, anataka kuwa mwanamuziki, na wenyewe wanataka mwanamke akae ndani asafishe vyombo, alee mtoto, na hawataki mwanamke wa kwenda kwenda huku na huku na wa kutulia ndani. Sasa Diamond ndio anataka mwanamke wa namna hiyo, lakini sasa tukiangalia Zari hicho kitu hakiwezekani, kwa Tanasha hakiwezekani, Zuchu naye pia hakiwezekani. Hakiwezekani kwa sababu gani? Ni kwamba wanataka mwanamke wa kukaa ndani na kufanya kazi za ndani, lakini sio wa kutoka nje.
Wanawake wanapatikana sana pwani, hawapendi kufanya kazi, ni wakukaa ndani. Sasa tunaambiwa kwamba ile ndoa ambayo ilikuwa inatazamiwa na wengi, ambapo tunaona hata mama yake Zuchu, Khadija Kopa aliweza kuulizwa maswali kwenye interview na Wasafi, na akasema kwamba hakuna kitu kama hicho Diamond pamoja na Zuchu, na yeye Zuchu ashawahi kuniambia kwamba Diamond ni mtu ambaye anamheshimu sana na pia hakuwahi hata siku moja kumwambia kitu cha ovyo au kitu ambacho wanazungumza watu wengine. Sasa tunaelekezwa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu yamekufa. Babu Tale aliweza kutoboa siri hiyo, ambapo aliweza kumuita Diamond single boy wakati anaposti picha fulani katika ukurasa wake wa Instagram, na katika picha hizo tunaona pale chini Babu Tale alimtaja Diamond kama single boy. Sasa kwa nini anamuita Diamond single boy? Ni kwamba zile rumors ndogo ndogo zile Zuchu sio na Diamond ni kwamba ni uongo, ni kiki. Ni kiki ya nyimbo mpya, kwamba watu watamzungumza kidogo then anatoa ngoma zinaenda. Tunaona ametoa ngoma ya Wai iko vizuri, inafanya vizuri katika mtandao wa YouTube, na nikiweza kuicheki kwa haraka haraka naweza kuona kabisa kwamba Diamond ni kwamba kama itakuwa ni kiki basi ametisha kinoma noma. Siku kwanza alitoa ngoma ya unachezaji siku 12 ikiwa na jumla ya viewers milioni 2.700, lakini pia tunaona Harmonize naye pia anakimbiza. Tunaona pia katika trending za Tanzania tunaona nyimbo ya Wai kidogo inachechemea, lakini tunaona mambo yamezidi kuwa mazuri. Lakini sasa tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mpango huo wa kuoa, lakini sasa ilishindikana. Imeshindikana kwa sababu tunaona ni kama mambo yalikuwa ni mengi. Mama Dangote amekataa, lakini pia tunaambiwa pia mambo yamekuwa magumu upande wake kuweza kuoa Zuchu. Lakini sasa tunaona Zari ni kwamba ameonekana kukaba hadi kivuli. Ameonekana kukaba hadi kivuli, na wengi walitegemea kabisa kwamba Diamond lazima ataongea na watoto wake siku ya mwaka mpya. Kwa hiyo kama angekuwa na kweli na mipango kweli ya kuoa, basi hata watoto wake ingekuwa ni ngumu sana kuwasiliana nao, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe Diamond Platnumz aliweza kuwasiliana na watoto wake, lakini pia tunaona alishindwa kuwasiliana na watoto wake kipindi kile ambacho alivyokuwa na Tanasha. Wengi wakasema kwamba Tanasha alikuwa amemteka Diamond, na ndio maana alikuwa hataki kabisa kuona Diamond akiwa anawasiliana na watoto wake. Nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Nyimbo ya The Ben na Diamond Y ina jumla ya views milioni 1.100,000 ndani ya siku mbili katika category ya music, lakini pia katika audio ina jumla ya 802,000 ndani ya siku 4. Lakini namba 1 ni Diamond Unachezaje ikiwa inashika namba 1, ina milioni 2.7 ndani ya siku 12. Lakini pia tunaona Diamond Unachezaje dance video ikiwa na jumla ya viewers milioni 3.8 ndani ya wiki 3. Kwa hiyo sasa hivi tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri katika upande wa YouTube. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.